Kijiji kimoja katika eneo la Mwingi ya Kati kinaomboleza vifo vya watu wawili waliofariki kwenye shambulizi la kigaidi la Elwak, kaunti ya Mandera siku mbili zilizopita. Alex Mutati aliyekuwa na umri wa miaka 24 alikuwa miongoni mwa watu watano waliouawa katika shambulizi hilo na alikuwa ameishi eneo hilo kwa miaka 3. Babu yake amesema kuwa alikuwa amezungumza naye siku chache kabla ya tukio hilo akimtaka amtayarishie mahari ya kupeleka kwa wakwe zake. Sami Peter aliyekuwa Elwak kwa miezi 3 pia anatoka katika kijiji hicho.
Mwei oonie uno wose kwa ciana ici tu Ngai na vai mundu watavia Ngai twika kina kia.
Maandũ me atatũ tukoka mathiko.
Ni kijana nilikuwa ninampenda sana, miaka yake ni miaka 24, na yeye alikuwa ni mmoja tulikuwa tunatarajia kwa vile sasa mnendo wake ulipokuwako tutakuwa na mtu wa imani, lakini Mungu akampenda kutuliko na akamchukua pale hatukukuwa tukifulania kama tunaweza wachana. Hivyo tunaomba serikali kama ina uwezo itusaidie kwa njia yoyote ile inapoweza, ili tuwako tunaweza pata hiyo mili yetu kwa pale kila mtoto alipozaliwa.
Mutati azaliwe amekuwa mtoto mtulivu, mtoto mtiifu, mtoto mwenye kupenda elimu, mwenye kupenda maendeleo. Alikuwa mchangamfu, hakuwa anakosana na watu. Alikuwa mtoto tulikuwa tunampenda sana, lakini vile Mungu ameona aondoe hilo ua letu, kifika hapo tunashukuru na tunaomba kama waziri anaweza atushughulikie, atuletee mwili huku mashinani vile hatuna mapato.